Karibu kwenye awamu ya saa 7 mchana, mtazamaji, zimesalia dakika 2 tu kabla ya saa 7 mchana saa za Afrika ya Mashariki. Kwa moyo mkunjufu ninakukaribisha kwenye taarifa zetu za TV47 Matukio. Karibu sana, mie ni mwanahabari wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Mtazamaji, waziri wa afya Susan Nakhumicha hii leo amefika mbele ya kamati ya bunge ya afya kujibu maswali kuhusu mgomo wa madaktari unaopaswa kuanza hii leo. Hiyo jana, baadhi ya wabunge wa mrengo wa Azimio walipendekeza kubanduliwa kwake kutoka afisini. Kwa sasa tufululize moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge tusikilize ni yepi yanajiri.
In Mathare Teaching and Referral Hospital, some categories of patients are exempted, including prisoners and people who are remanded. The hospital also has a waiver committee that evaluates the patients who cannot pay or are even abandoned by relatives and waive the amount, which is then reported to Treasury. The process is also similar in the counties, where waiver guidelines are developed by county treasuries and waiver committees evaluate patients on case-by-case basis. However, the counties can provide more details on this, and specifically for Nairobi County, then they can provide more details. It is important to note that the waivers or commitments that are not honored results in huge financial loss to the hospitals, affecting the ability of the hospitals to ensure quality services are delivered. With the operationalization of the Social Health Authority, every Kenyan is expected to be a registered member of the Social Health Authority. The people who can pay will pay for themselves, while the government pays for the ones who cannot, those who have been identified as indigents. Then the government has undertaken to pay for those. I therefore expect cases of detention of patients due to non-payment to significantly reduce, as hospitals will be reimbursed for services offered. And Chair and honorable members, under the Social Health Authority, we have a robust digital system that we are going to implement within the Social Health Authority, so that even the losses that we have experienced before, we can be able to take care and ensure that we optimize the use of resources received through Social Health Authority. Question 4, give timelines in which the government is planning to release approximately 32 billion owed by the government to all NHIF accredited government and private hospitals, including 480 million owed to the Nairobi County medical facilities and 1.6 billion owed to the Kenyatta National Hospital, and provide a report on all accruals and payments made to health facilities for the year 2021, 2022, and 2023. Chair and honorable members, the Ministry of Health has engaged the relevant government agencies that owe NHIF to pay up their debts as to enable NHIF meet its obligations to healthcare service providers. We have attached an annex, is a schedule of debts that are owed to NHIF by government.
Na mtazamaji, huyo ni waziri wa afya Susan Nakhumicha hapo akijibu maswali ya wabunge mbele ya kamati ya bunge ya afya. Mtazamaji, hapo akizungumzia tu swala zima la bima ya afya ya NHIF. Baadaye bila shaka atakuwa akiangazia swala zima la mgomo wa madaktari na ambao umeng'oa nanga hii leo. Bila shaka taarifa hiyo tutakuwa tunaifuatilia na utakuwa unaipata kadri itakavyokuwa inachipuka. Lakini mtazamaji, tukisalia na swala hilo la mgomo wa madaktari, ni kwamba madaktari kote nchini hii leo wamesema kuwa wataendelea na mgomo wao licha ya mahakama kutatua mizozo ya ajira kusitisha. Muungano wa KMPDU unalalamika kwamba serikali imekosa kuonyesha ari na azma ya kushughulikia maswala yaliyoibuliwa na kuwalazimisha kususia kazi. Matakwa yao ni pamoja na kupandishwa vyeo, bima ya matibabu, malipo ya karo ya kuendeleza masomo, likizo ya masomo na kutendewa haki kwa katibu mkuu wa chama hicho Daktari Davji Atellah ambaye alijeruhiwa wakati wa maandamano ya amani yaliyofanyika tarehe 29 mwezi Februari mwaka huu.
Asante.
Naam, asante sana Adrin Kilemi na kupata vyema kabisa kutoka hospitali hii ya rufaa ya Kisii na mafunzo. Hasa nipo hapa katika hospitali hii hasa muda huu, na tukiangalia nyuma yangu ni kwamba sasa hivi tunaona kwamba ni wagonjwa tu wanaendelea kupata matibabu yao hasa wakati huu. Tukiangalia upande mwingine tunaona kwamba madawa bado yanaendelea kupeanwa, na hapa nilipo nipo na waziri wa afya, vile vile msimamizi wa hospitali hii ya rufaa. Pengine watu waweze kutueleza hasa siku ya leo, pengine ukiweza kusonga hapa tueleze siku hii ya leo, mgomo wa madaktari ulikuwa unatarajiwa kuweza kufanyika saa siku hii ya leo, ambapo walikuwa wameita taifa zima. Hapa katika hospitali ya Kisii tunaona kwamba kazi inaendelea kama kawaida. Je, tupe taswira.
Asante sana kaka. Ningependa kusema kwamba vile ambavyo umesema hapa katika hospitali yetu ya Kisii, shughuli zinaendelea kama kawaida. Sisi hatujaona huo mgomo ambao wamekuwa wakisema juu yao. Mambo hapa ni shwari kabisa. Wagonjwa wanaendelea kuhudumiwa, wahudumu wetu wa afya wako hapa kwa wingi. Ukiona pale vile ambavyo umeona kuna shughuli zinaendelea, wagonjwa ni wengi, na sisi hapa hali ni shwari kabisa. Kwa hivyo wananchi wa Kisii wote mahali mpo, vile mjuavyo hapa katika Kisii County tuko na mahospitali 161, na katika mahospitali zote taarifa ambazo tumepata katika kutoka kwa wale ambao wasimamizi wa mahospitali hayo, shughuli zinaendelea kama kawaida. Kwa hivyo mambo ya mgomo hapa sisi hatujauona.
Na pengine tuweze kusimama kuzungumza tu na msimamizi wa hospitali, kwa sababu tumeona kwamba kuna baadhi ya wagonjwa tumeona ambao pia wameweza kutoka katika vyumba vile vya operesheni, na hali ipo vipi?
Asante. Kwa majina ni Dr. Oimeke Marita, msimamizi mkuu wa hospitali ya rufaa mafunzo na utafiti ya Kisii. Na hali vile mumeona, unaona wagonjwa wanaendelea kushughulikiwa, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Ukiangalia pande ile, hapo ndio madawa inapeanwa, wale wamemaliziwa kutoka kwa daktari. Mngeruhusiwa muende pale mahali wanapewa picha, mngeona pia vile wanaendelea kushughulikiwa. Mngeenda hiyo kliniki ya wamama wajawazito, watoto kupewa chanjo na kupimwa. Shughuli inaendelea kama kawaida. Ukienda kwa amenity private wing yetu ya hospitali, wagonjwa wanaendelea kushughulikiwa. So tunasema kwamba kwa wananchi wakuje, kama mwenye anahitaji kushughulikiwa, kutibiwa aje. Kuna madaktari wako kazini wanaendelea kuhudumia wagonjwa. Na vile mliona leo, koti imeelekeza, imepeana mwelekeo kwamba wale ambao bado wako huko nje warudi, wajiunge na wengine wale ambao wanaendelea kupeana huduma ili tushughulikie wananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi tumeisomea. Hakuna haja ya kwenda huko barabarani, hatujasomea kwenda barabarani. Kwa wale wachache ambao wamebaki barabarani, sisi kazi yetu ni kuhudumia Wakenya.
Naam, asante sana Adrin Kilemi. Kama hiyo ndivyo taswira kamili ya katika hospitali hii ya mafunzo ya rufaa ya Kisii, na matibabu tu yanaendelea, na kama unavyozidi kuona tu nyuma yangu, wagonjwa wanazidi kuingia katika hospitali hii. Sina la ziada, lakini swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia ili kuhakikisha kwamba tumekufahamisha habari hii kwa kina kuhusiana na swala ambalo linaendelea kuhusiana na mgomo huu wa madaktari. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studio ni Adrin Kilemi.
Asante sana Alfayo Kombo. Mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu kutoka gatuzi la Kisii hapo tu akitujuza mengi kuhusiana na mgomo wa kitaifa wa madaktari, tukiangazia gatuzi hilo la Kisii na hali halisi ilivyo. Na hii leo bunge la Seneti linatarajiwa kupiga kura ya kumuondoa naibu gavana wa kaunti ya Kisii Robert Monda. Naibu gavana huyo anatarajiwa pia kutoa utetezi wake mbele ya bunge hilo kabla ya kura kupigwa. Monda anakabiliwa na mashtaka manne ikiwa ni pamoja na tuhuma za rushwa ya shilingi 800,000 ili kutoa nafasi ya ajira. Mtazamaji, tusikilize yaliyojiri hapo awali.
What is your answer to that? Why did you choose Dennis?
Mr. Speaker, sir, when you have got a number of children, you must balance in how you can love them. In that context, you can see that Jared is the person who has been driving me. Here is Dennis who has come. Because of that, I want just to show Dennis that I love him by sending that money. In other words, not loving because I sent the money.
It is just to indicate that I must balance in my love towards my sons.
So you are showing love and trust that you trust all of them.
I trust all of them.
And you love them, all of them.
And I love them equally.
And you continue to do that.
That's it, Mr. Speaker, sir.
Now, you were taken to task on the contents of paragraph 24 of your affidavit, and I would like you to look at that. If you remember again, your affidavit is at page 59, and I would like you to go to, I would like us to visit paragraph 24. Are you there?
Yes, Mr. Speaker, sir.
Now, an issue was taken on the point you make that, and especially fees for his child, and I personally paid. You've seen that?
Yes, Mr. Speaker, sir.
What did you mean by saying you personally paid?
Personally, it means from my pocket to any other.
So your point is that the money that was paid was used to pay your grandchild's fees was yours.
It was mine. That's what I mean.
And how was the money transmitted? How was it remitted to the school account?
I gave one of my sons to one and remit the money.
So one of your sons went. But in the meantime, whose money was that son of yours taking?
One of my sons, Dennis.
Saying, so you've given your son to go and pay in the account of the school, isn't it?
Yes.
Whose money was your son carrying?
My money.
Yeah, okay. Now, I would like to move on to page 189 of the county government's bundle.
One.
And that is the Hansard, and particularly I would like us to look at page 190 of that Hansard.
Yeah.
Paragraph. Now, could you confirm that it is not you, but rather is the deputy governor talking, starting from page, could you confirm that it is the deputy governor talking from page 189 into 190, the paragraph that was read?
Taarifa hiyo mtazamaji, tunazidi kuitupia jicho, bila shaka utakuwa unaipokea kadri itakavyokuwa inazidi kuchipuka. Na wakazi wa kaunti ndogo ya Maragua wamewasilisha rasmi ombi katika bunge la kaunti ya Murang'a wakiomba bwawa la Maragua lirejeshwe kwa usimamizi wa kampuni ya maji ya Murang'a Kusini MUWASCO. Wakazi hao wanazua tetesi kuwa sheria haikufuatwa katika amri ya Rais William Ruto kwamba bwawa hilo lisimamiwe na kampuni ya maji ya Murang'a Kaskazini MUWASCO. Wakazi hao ambao tayari wamewasilisha kesi mahakamani wamesema tangu amri ya rais hawajapata maji, huku baadhi yao wakipoteza familia na ndoa zao kuvunjika.
Ni damu ya Murang'a South, kwa sababu watu wote wa Murang'a South wamechangia ujengaji wa hiyo damu. Juzi tuliona Kang'ata akipeana hiyo damu kwa kampuni nyingine ya Murang'a North inaitwa Mwasco. Na hiyo kitu ndio imetukasirisha zaidi, kwa sababu kuna sheria ya WASLEB ambayo imeweka mipaka. Mipaka ya Murang'a South Water na mipaka ya Mwasco ni ile mto ya Maragua, River Maragua. Ukipita hapo ujue umepita mipaka. Sasa tumekuja hapa kuuliza Kang'ata as our governor, hii mambo na wewe ndio umeshikilia maji, because water issues are devolved. Kwa hivyo tunasema Kang'ata amevunja sheria na tunataka wabunge hawa MCAs wa impeach Kang'ata because of gross violation of the constitution.
There is no document ambaye inasema hiyo maji ilipeanwa kwa Mwasco. Hakuna document. Ile document iko ni ya kutoka kwa WASREB ya kwamba Muswasco is the licensed company ya kupeana hiyo maji ya Maragua Dam. Kwa hivyo tuna leta petition, ma MCA wetu wakae chini wasuluhishe hiyo jambo. Wakitaka kutuita tuko ready, tutakuja, we shall present it wakituita, lakini tumewapatia 14 days.
Tunauliza hata wale wajumbe ma MCA tumechagua kutoka Murang'a South, watu wanafutwa kazi na nyinyi, kwani mlichaguliwa mnatetea kina nani? Mkikosa kutetea hao vijana walikuwa kazi, wamefutwa kazi huku kwa maji, wamefutwa kutoka Murang'a South, wanaleta watu wa Murang'a North kufanya kazi Murang'a South. Kazi yenu ni gani kama MCA? Ndio tumekuja hapa kuleta petition na kucomplain kama watu wa Murang'a South, sisi tuache watu wa North waache kutuhujumu.
Naam, mtazamaji, Rais William Ruto hii leo amefanya ziara yake ya kimaendeleo katika kaunti ya Kericho anakotarajiwa kuzindua miradi mbalimbali. Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa soko ya kisasa ya Chepseon katika kaunti ndogo ya Kipelion, kuzindua mradi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ndogo ya Ainamoi pamoja na kituo cha huduma cha Kericho.
Nimewaambia watuongezee eka nyingine 1,000 kwa sababu tunataka kupanga city ya Kericho ikae kama city ingine ya taifa letu la Kenya. Watu wa Kericho, mko tayari? Tunataka kujenga mambo makubwa hapa Kericho because Kericho is a very important place, na nyinyi ni watu wa bidii na nyinyi ni watu wa kufanya kazi, na tunataka tuhakikisha kwamba town yenu inaonekana ya kwamba ni town ya watu wafanyikazi. Tumeelewana? So nitakuja hapa mambo ya hiyo because I made a commitment to the people of Kericho. Vile vile mimi nataka niwashukuru. Sasa tumemaliza mpango ya Universal Health Coverage. Mimi niliwaambia ile bei ya NHIF ya 500 tutateremsha ikuje 300. Na wale watu ambao hawana.
Na tume ya wanafamasia nchini KPA sasa wameunga mkono mradi wa naibu wa Rais Rigathi Gachagua wa kuhakikisha kuwa vituo vya kuuza dawa na kupeana matibabu ni sahihi kisheria. Haya yanajiri baada ya famasia kadhaa kugunduliwa kuwa bandia. Wakiongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo Eric Seda pamoja na katibu mkuu Eric Gishane, wanafamasia hao wamesema kuwa watafanya kazi na mamlaka husika ili kuhakikisha usalama wa afya kwa Wakenya. Wameongeza kuwa watazindua mradi wa kutambulisha wanafamasia haramu kwa kutumia alama ya msalaba wa samawati kuashiria kuwa famasia hizo si halali.
We support the DP's orders, but with caution, because we've seen excesses from the police, the Interior Department. Pharmacy is highly regulated profession and a very noble profession. And therefore, we wouldn't like to see policemen, the chief, going to legally registered premises where we see patients, we counsel patients, and they ask questions, most of which they don't understand.
The database of our members, and we also know the Pharmacy and Poisons Board has the database of all licensed premises, all licensed pharmacy practitioners, that is licensed pharmaceutical technologists and licensed pharmacists. So in branding the pharmacies for members of Kenya Pharmaceutical Association, we have the database. We know these are our members. We also are able to check that these members are licensed to practice and they are also in their premises are also licensed.
Wahudumu wa kituo kikuu cha magari mjini Kitale wameandamana na kulalamika wakidai wanahangaishwa na maafisa wa upelelezi mjini humo. Anavyoarifu mwanahabari wetu Isaac Fwamba, baadhi ya wahudumu hao wamesema kuwa wakikamatwa bila hatia wakidai kuwa au wamekuwa wakikamatwa bila hatia wakidai kuwa hatua hiyo imechochewa kisiasa.
Wakiwa wamebeba mabango ya kuelezea hisia zao, wahudumu hao wamedai kuhangaishwa katika siku za hivi karibuni, huku baadhi yao wakikamatwa na kuzuiliwa kwa madai ya uchochezi. Wakiongozwa na mwenyekiti wao John Kapondi, wahudumu hao wamekariri na kudai kuhangaishwa pakubwa na maafisa wa upelelezi kaunti hii, huku baadhi yao wakilazimika kuhama makwao ili kuepuka kukamatwa.
Askari wanakuja kwangu kama 30 saa 7 ya usiku, walikuwa wanataka maisha yangu. Na kama wanataka maisha yangu wakuje mchana. Na mimi mkora, wakitaka waniite waniambie nahitajika kwa police station. Wanakuja kwangu wanapora, wanaangalia kila mali, wanabomoa kila mali. Walikuwa na nini gani?
Mashtaka ambayo nilikutana nayo si mashtaka ya kawaida, ni mashtaka ya kumaliza mtu hata akose kuonekana. Nilipofika mbele ya judge, hapo ndipo nilipopata habari yangu. Nilisomewa ya kwamba niliwapiga watu watatu hapa ndani ya bus park, nikawaibia masimu na nikawaumiza, na nilikuwa na mapanga na marungu. Kwa hivyo wakasema inaitwa, kulingana na wale wamesoma sana, inaitwa robbery.
Kwa sasa wahudumu hao wametoa wito kwa idara ya usalama eneo hili kutotumiwa na baadhi ya wanasiasa ambao wanasemekana kuchangia masaibu yao.
I'm wondering, I'm still struggling to understand Why police of today, 21st century, is still using the force.
Malalamishi ya wahudumu hao yanajiri siku chache baada ya Gavana George Natembeya kuonekana kukerwa na hatua hiyo, huku akitaka hatua za dharura kuchukuliwa na idara ya usalama nchini.
Watu wameuawa kule Endebess, wanapigwa risasi, watu wanajiita KPR huko. Watu wameuawa kule kwa forest. No investigation whatsoever. Hakuna uchunguzi unafanyika hata kidogo. Hakuna mafuta kwa gari. Lakini wakati wanaambiwa na mwanasiasa enda shika nani, sasa ni mbio. Our people, let me tell you, even if the government does not do anything about the DCI in Trans Nzoia, a day will come.
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Kutoka Trans Nzoia sasa tuelekee Lodwar, na kama njia mojawapo ya kuimarisha ushirikiano baina ya wanafunzi wa jamii ya Turkana, wanafunzi wa chuo kikuu cha Turkana wamefanya usafi mjini Lodwar, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Maasai, chuo hicho pia kimeadhimisha siku ya utamaduni shuleni, lengo kuu likiwa ni kukuza talanta, utamaduni, umoja na utangamano miongoni mwa wanafunzi.
Chuo Kikuu cha Turkana chatangamana na wakazi Lodwar kwa minajili ya kufanya usafi kama njia mojawapo ya kutunza mazingira mjini.
So kile ambacho tumefanya siku ya leo ni kufanya usafi katika headquarters ya kaunti yetu ya Turkana kwa upendo ambao tunao kwa kaunti hii ya Turkana pamoja na wakaaji. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho tumefanya siku hii ya leo.
Kama njia mojawapo ya kuendeleza utamaduni na mila chuoni, maadhimisho ya utamaduni yalifanyika katika chuo hiki, lengo kuu likiwa ni umoja, uwiano na utangamano, swala la mihadarati likipingwa vikali.
We believe cultural week is very important in terms of creating unity among our students and the entire university community, because we have students from different communities, from different cultures, and when they are brought together, they learn from each other's cultures, that the students can actually use culture as a rallying cry for them to unite.
Katika maadhimisho haya, mbwembwe za aina yake ziliinikiza angani, kila aliyetua jukwani akiwaacha wenzake vinywa wazi.
And around with big pots of promises, vomiting promises daily, in double stomachs and triple chins.
Kila time tunaambiwa education is the key, lakini sasa tumegeuziwa ujinga kuwa master key. Upati kila day si tunapiga sherehe na akina Wendy, kuchanganyikiwa wiki mzima na mahangover juu ya kumedi.
Kadhalika, naibu katibu wa kaunti ya Turkana Joseph Nyang'a amewataka wanafunzi wa chuo cha Turkana kujiepusha na matumizi ya mihadarati na dawa za kulevya na kujituma zaidi masomoni.
Turkana County is blessed with a blend of cultures. Education is not just about acquiring knowledge, but also about embracing the values of tolerance, empathy, and understanding.
Culture brings us together. Culture makes all men gentle. For those who would wish to appreciate values, traditions, and minds, this is the right way to go.
Baadhi ya wanafunzi wamesifia hatua ya chuo hiki kwa kukuza utamaduni chuoni, wakisema imewaleta pamoja kwa kudumisha mila na tamaduni.